Kisha umevitengeneza, tushakwisha sambaratisha kwa sababu tumezikataa habari zako Rabi. Lakini wewe wajua jinsi tulivyo kuliko jinsi tuwezayo kujitambua. Bwana mabwana, tuomba msamaha na msaada Rabi. Hakuna wezaye kujiita kamkutano ajigambe kuwa ni mtakatifu chini ya jua dunia pote hakuna. Hawa tujiitao watumishi wa Mungu saa zingine ukosea na kuteleza, lakini kwa sababu umetupenda kuliko jinsi tulivyokupenda Rabi, naomba kibali kwako kwa taifa hili, naomba kibali kwako hapa nilipo Rabi. Kunayo mambo, baadhi ya mambo yametendeka hapa, watu hawangependa yawepo na hakuna angependa yasukie mahali hapa, kwa sababu madhabahu yetu tumekataa, ambayo imetujengea msalaba na damu yako. Wengi wao tunaishi maisha sio yetu, tunaishi kwa hali ambayo hatungeishi leo. Nabii, mzazi anapozaa mtoto mjengea madhabahu, hakuna vile mtoto mdogo anaweza kwenda huku na hali mzazi yuko huku. Bwana wa mabwana, najua umetuzaa upya pale Kalvari msalaba Rabi, pale kwenye msalaba Rabi uliuzaa ulimwengu mzima, hata huko mbinguni kazaa Rabi, hata huko chini kukae adui ukazaa Rabi. Ulituzaa tena na ukasema hakuna mateso tena, na ukasema hakuna vifo tena vya mapema, na ukasema hakuna mwizi tena kwa maisha ya mwanadamu. Leo tumekosea, madhabahu uliyoyajenga hatuyatambui tena. Rabi, naomba kibali chako, naomba neema yako Rabi. Mwanadamu, roho hupingana na mwili na mwili hupingana na roho. Hatuwezi kuishi bila vyote kusaidiana, bali ni Roho Mtakatifu ashuke Rabi. Naomba nikabidhi mkutano kwa Mungu sasa, kabla sijaanza kusikia Roho akishuka. Naukabidhi kwa Mungu mahali hapa, maeneo yote haya, naomba nikaukabidhi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Watu mnayenisikia nyote, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukabidhi crusade hii mbele za Bwana akapate kutawala, maana siwezi tawala mimi, nitakosea kwa sababu mimi ni mwanadamu, na wala siwezi kuongoza kwa akili zangu. Hizi akili zangu zinaweza kawa kidogo zikakosea, lakini nitakapochukua kusanyiko hili la watu wote nikamkabidhi Yesu, ina maana yeye ndiye atatawala, ina maana yeye ndiye ataongoza, ina maana yeye ndiye ataamua chochote kitakachokuwa hapa kilicho na unajisi kikapate kuondolekwa kwa unajisi ndani yacho, chochote kiumbe chochote kikapate kuondolekwa kwa unajisi kwako Yesu atakapotua mahali hapa. Bwana Yesu, babangu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo na Yusufu mwana wa Yakobo na Efraimu mwana wa Yusufu, mwana wa Yusufu, Rabi, ninaweka mkono wangu chini hapa, ninajenga madhabahu yasiyotetemeshwa, ninajenga madhabahu ya Yesu Kristo mahali hapa, ninajenga madhabahu ya Yesu Kristo mahali hapa, madhabahu ya New Life yote niyaweka mahali hapa. Hayo madhabahu umekabidhi baba yetu kama jinsi ulivyomkabidhi Yakobo kwa madhabahu ya babake Ibrahimu, kwa madhabahu ya babake Isaka ukamkabidhi Yakobo. Nami nimejenga madhabahu hapa, ninajenga madhabahu yasiyotetemeshwa, najenga madhabahu yatakayosaidia watu hapa. Hakuna chochote kitakachoinuliwa hapa kinyume tena. Nabii, na kukaribisha kwa mkutano huyu. Yesu mwenye utawala wa ulimwengu, ardhi yote ni yako. Wakati damu ilitiririka pale msalabani, Yesu alikuwa juu na akatazama na akashituka. Ilipofika chini, kusanyiko la ardhi likatetemeka, hata mabonde mabonde yakapasuka pasuka. Ghafla ghafla hekalu ikasikika imepasuliwa kwa sababu ya damu iliyotiririka na hadi chini. Nami ninaweka madhabahu hapa kwa lango la soko, kwa lango hili la soko ninaweka kikao cha madhabahu ya Yesu Kristo. Hakuna chochote kinyume tena. Wakati nilipokuwa nimelala, niliona nikionyesha kuwa hapa kwa soko, hapa kwa mlango, hapa kwa geti kuna baadhi ya vitu vya madhabahu vya giza. Yesu, madhabahu yako ya damu yako na mwili wako yatakayotua mahali hapa kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kilicho Hapa kilicho na unajisi kikapate kuzaliwa upya, jinsi ulipouzaa ulimwengu, jinsi ulivyoizaa dunia, jinsi ulivyozaa ulimwengu wote, kwa habari zako njema, kwa habari zako njema, kwa injili yako ambayo hakuna aliyeweza kuihubiri katika manabii wote. Yesu Bwana wa mabwana, nakukaribisha tena kwa mkutano huyu leo. Katawale kwa kila kiumbe leo, katawale kwa kila sikiaye leo, katawale kwa kila nyenyekeaye leo, ukaondoe mbegu ambayo haukupanda nabii, ukaondoe kila nuksi, mikosi na visirani. Kuanzia leo, mfalme wa amani, mfalme wa amani, ukatawale mkutano huyu. Mimi mtumishi wako, kinywa hichi hakiwezi nena hata kwa dakika, kwa sababu pumzi ni ipumuayo. Ukampa Adamu na baadaye ukatoa mwenzake kwa sababu ya pumzi yako, na yule mtumishi wako Musa akalia akakwambia, kinywa hakiwezi kunena wala si kepesi cha kunena. Ukampa mfano ukamwambia, nani aumbaye kinywa cha mwanadamu? Nani afanyaye mtu kipofu? Na ukamwambia kuanzia leo, kuanzia hapo hapo pale kwenye mlima ukiwa unanena naye, ukamwambia utanena naye na wala hataongea yake, bado utamfundisha. Lakini nangoja suda na ishara hapa, natembea kwa anga, sio kwa mwili wala kwa ardhi. Anga yote ya hii mlango ya soko, anga yote ya hii mlango ya geti ya soko, anga yote Bwana mabwana, najenga kikao cha madhabahu yale ya Ibrahim na Isaka na Yakobo, na yale ambayo aliyoanza na Nuhu, na yale ambayo aliyoanza na Nuhu, ukambakisha kwa sababu ulimpenda kivyake nabii, kwa sababu ya matendo mema, ukawa na Musa toka Misri hadi Sinai, hadi bahari ya Shamu, hadi pale katika zile nchi ulizokuwa umewaahidi. Bwana wa mabwana, nakabidhi sehemu hii, nakabidhi kijiji hichi, nakabidhi Mombasa yote, Kongo nzima kwa ujumla, hadi kote. Bwana wa mabwana, babangu anapopiga waganga pale Kisumu kwenye lalo lango la wachawi na waganga, nami hapa ninaleta madhabahu ya babangu yote, akakamata kila vijiinuavyo na kujituma, kila vijipelekavyo na kujileta kwa manufaa ya kuwatibu viumbe vyako nabii, ukapate makao ndani ya mwanadamu hapa leo, ukapate makao ndani ya moyo wa mwanadamu leo, ukaondoe visivyo vyake na ukaishi ndani yake, hata kama hawako tayari kukaribisha uwepo wako. Yesu umeumba Mungu umeumba viumbe wajua kuliko jinsi wavijuavyo, leo ukashuke ndani yao. Kila aliyetembelea madhabahu yasiyokupendeza akaanza kuota ndoto zako za kiungu, ukimtengenezea makao ya njia ya uzima wa milele. Bwana wa mabwana, naomba madhabahu haya yapate nguvu, jinsi yaponyavyo watu, jinsi ulivyoponya watu wakapone leo, nafsi zao zikarejee, aliyokuwa nyororo za giza zikapate kuporomoka na kupasuka leo, in the mighty name of Jesus. Bwana wa mabwana, nakupa mkutano mkononi mwako nabii, nakupa injili mkononi mwako nabii.
Takutoka.
Makao haya si ya mwanadamu tena wala chochote kile, bali ni makao yako tangia pale mwanzo ulizoziumba mbingu na nchi, ukaumba vyote nabii.
Takutoka. Haya, ngoja
Nakupa leo, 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 masaa haya nasikia ni saa 9 inaelekea saa 10, nasikia saa 11 inaenda, bali wakati Yesu alisulubishwa msalabani, masaa ya deliverance, masaa ya deliverance, ukombozi ukashuke mahali hapa kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Mfalme amani.
Haya nikaa. We, mwendo. Mwende. Mwendo, ng'ombe hii.
Basi Bwana, nakukaribisha makao haya, tawala utakavyo upendavyo, tembea katika maeneo haya nabii, kila yule aliyepoteza tumaini ukapate makao ndani yake. Kunao waishio maisha sio yao, kunao hawawezi kukaa kwa dakika na kutulia kwa sababu ya agano ya madhabahu waliohusishwa nayo ya kimila na kibabu. Takapoweka madhabahu haya yaondowae, alafu madhabahu yamebeba damu yako na mwili wako ukamega ukapa wakala kwa ajili ya uzima wa milele, na damu yako tukanywa, ambapo iliondoa kila sarakasi zote. Bwana mabwana, chukua nafasi Yesu, chukua nafasi Yesu kwa kila mmoja hapa, yule ambao apuuzaye kwa sababu si yeye uliomtengenezea Adamu Hawa, Awe mkei, ina maana yote unayaweza. Uliotengeneza madhabahu Yakobo pale jangwani akiwa amelala kwa jiwe, yote unatengeneza. Uliomsamehe yule mwanamke kahaba kwa sababu wale walikuwa wamepinga, yote unaweza. Katika siku ile ya Sabato wakikupinga kwa sababu umeponya mama mjane yule, yote unaweza Rabi. Hakuna likushindalo mahali hapa, hakuna jambo hata moja, hata moja, hata moja, hata moja, hata moja mahali hapa likushindayo Bwana wa mabwana. Hata moja mwanadamu amebeba, hata huyo ibilisi apepetaye wanadamu kama ngano, hakuna hata moja kwake usiloliweza. Hata utambua kwamba yuko Mungu mbinguni ukaliomba, sababu awezaye kuwa mwili sio roho. Ndio maana ukatuambia tuogope awezaye kuwa mwili na roho, bali sio kwa kuogopa auaye mwili pekee. Bwana wa mabwana, basi nasema ni asante na kwenda kwa kuanza na kwa kuabudu. Roho wako ashuke mahali hapa kwa kila mmoja. Nasema ni katika jina la Bwana Yesu takatifu nimeomba tena kuamini, amen. Pigieni Bwana Yesu mvua ya makofi, mvua ya maombi kwa mvua ya makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi maisha ya kuteseka ambao hawakupanga wao. Ndio maana leo nimekuja hapa. Kuna madhabahu aidha yako kwa hanga yako ambao hukuhusika nayo, lakini yamekutawala kwa kutojua madhabahu yako na stahili ujenge. Lakini leo masaa haya ya leo hautatoka hapa jinsi ulivyosimama hapo umesimama, kwa sababu kuna madhabahu nimebeba ya Yesu Kristo yaliyo na nguvu kuliko madhabahu yote. Ikiwa kuna pombe imekukamata kwa ajili ya kukuadili ama miradi mgoka ama kakitu fulani Yesu hakupanda ndani yako, leo wakati wa ukombozi, wakati wa deliverance, kila madhabahu, kila chochote ambacho Bwana hakupanda juu yako leo, leo kitaondolewa kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, ujuaye wanadamu wote, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana wangu, ewe umenitosheleza Yesu. Hakuna aliye kama Yesu. Inawezekana tuende kwa bidii zetu, kwa akili zetu, lakini hatuwezi bila msaada. Waweza ukajivunia kwamba unaishi, lakini kunaye aishie ndani yako, nawe pia uishie ndani yako. Haujamtambua nguvu gani alizonazo, lakini leo sikuwa jinsi nilivyo, na wala sikuweza, na wala si msomi. Yote nimeyakuta kwa sababu nimesikia mwito ndani yangu. Lakini Yesu aliyenifanya kuwa hapa, na akachukua vazi akanipa ulimwengu wa kiroho, na akathibitisha kuwa ni langu, na akanitoa pale aliponitoa, na akanitoa kwa uzinzi na usherati, akanitoa kwa uzinzi na usherati na mihadarati, akanitenga na madhabahu babu yangu alipanda kwa familia ya babangu, akanitenga na sarakasi zote. Leo kama kunaye mtu hapa anaoteswa jinsi nilivyokuwa nateswa pale mwanzo, leo itaisha, leo itaondolewa. Damu ya Yesu na mwili wa Yesu vitatawala mahali hapa leo. Uinuliwe Bwana wangu, uinuliwe Mungu, uabudiwe Bwana wa mabwana, ewe ndiwe watosha Bwana. Umenifanya jinsi utakavyo Bwana, umeyatenda ambayo nami nilishituka. Watu wamesalia kunishanga Bwana, hawangeamini nayoyaona.
Eh, halo, halo.
Kwako nimeona ya ajabu. Kuna watu wametupa wheelchair, wengine Wametupa miti Bwana wa mabwana, wengine wamepata watoto, kuna watu wamepata kwako, wengine wamekuwa wabarikiwa, waliye na magonjwa wamepata kupona. Umeyatenda Bwana wa mabwana, umbali umenitoa Yesu wangu, nikulipe nini Bwana? Nimekupa nafsi yangu Bwana Yesu, itumie utakavyo Bwana. Watu wanaweza wakaongea, kuna watu wanaongea, ona amekuja kwa tumbo yake, wengine watasema amekuja kwa tumbo pia, wengine watasema amekuja kwa ajili ya kupata fahari za ulimwengu, wengine watatamka tu, lakini mimi sitazami matamshi ya watu, bali hutegemea matamshi ya Yesu, kwa sababu maneno yatokayo ndani yangu hayawezi yakapendeza kila sikiayo. Unalolisikia la maana kwako lipokee, lisilo la maana kwako wachana nalo liende. Kama utalikataa, hata mbingu zitapokea, na ukikataa miti itapokea na itakuwa na afya, na ukikataa hata inawezekana waya za simu stima zipokee na zikudumu zisiwake moto kwa ajili ya kuharibu vitu, kwa sababu sitalazimisha kiumbe kusikia neno la Bwana, lakini mwasikia na mnayatafsiri vizuri sana, lakini ni nini iliyo bora haswa? Waweza kujiuliza wewe mwanadamu, ni kitu gani ambapo kimekufanya mpaka wale umesimama? Je, ni yale makao umetengeneza ya pombe? Ni yale makao umetengeneza ya usherati? Ni yale makao umetengeneza ibada za sanamu, kwenda kwa waganga na warogi? Ni haswa nini? Na Mungu anachukia miungu. Hakuna kitu Mungu achukiacho kama miungu. Ndio maana katibu wakati wana wa Israeli wamefika pale katika jangwani, katika mlima wa Sinai, wakaanza kujitengenezea vitu vya kuabudu. Mungu akajawa na hasira akawaadhibu. Lakini Musa kwa sababu amewatoa Misri, akamwambia Bwana mabwana, wataelewekaje wakiona umewaona umewatoa Misri? Mungu wa msamaha akapunguza hasira zake, akasema hakika hiki kizazi hakitafika katika mlima, katika zile nchi nilizotengeneza, hakika watakaofika na wakuhesabika. Kwa hivyo kuanzia leo, jenga madhabahu yako, jenga madhabahu ya uhusiano wako na Mungu wako. Haitakuwa ni madhabahu gani, haitajalisha ni madhabahu gani, haitajalisha ni wapi utaenda. Jenga madhabahu, jenga madhabahu, uhusiano wako wewe na Mungu wako. Mheshimu jinsi unavyoheshimika wewe. Ungetamani liweko kwako, tafuta Mungu. Yesu ameonekana kwangu, si kwa jinsi nilivyo. Nimelelewa na dini, nimelelewa na madini, bali sikutambua roho ni nini. Inawezekana hujatambua Roho Mtakatifu, lakini atakapopata makao ndani yako, hakuna siku utaishi maisha ya kutembea kama utembei. Hakuna siku utaishi maisha ya kufanya kama hujafanya, hata kama mizozo na migogoro itainuka, lakini umetengeneza makao, umetengeneza madhabahu. Jinsi Yakobo alipokwenda na akajenga madhabahu ya babake Isaka, ndio maana Mungu akamwambia, na sasa umekuja, na Mungu akampa mizizi migumu mikali ya kutotetemeshwa, na Yakobo akabadilishwa akaitwa Israeli. Na leo watu wameshakwisha poteza tumaini kwamba Mungu hatendi jambo, na wala mtu akibarikiwa anasema amefanyika ama ameenda kwengine. Kwani Mungu tumwabuduayo, Mungu alizoziumba mbingu na nchi ni Mungu, na hata hao walio na mamali hivyo vikosesavyo vyote viendavyo jinsi hakupanga, vyote ni viumbe vyake, lakini hakuna kilicho na msamaha kama Mungu.
We, we Mbuda. We.
Wanadamu tumekaa tumeishi maisha ya kujisahau. Leo hii tumetawaliwa na vitu tusivyovielewa. Leo hii tumetawaliwa na vitu ambavyo hatuvijui kabisa, kwa sababu hatujajenga madhabahu ya Yesu Kristo ndani yake.
Vipi?
Eh.
Maana anasema anaishi ndani yako wewe,
Naona umechukua video kamera. Umechukua video ndefu?
Eh?
Ni ndefu hiyo video.
nao unaishi ndani yake, naye anaishi ndani ya Baba, na Baba anaishi ndani
Zile. Eh, hiyo si ni video.
Ni ndefu?
yake. Kwa hivyo akiwa hapo ndani yako na umemtengenezea makao,
Hapo unaweza ukatuma kwa WhatsApp.
Eh?
Kwa Facebook ama kwa WhatsApp.
umemtengenezea makao, maana hakuna siku makao ya Bwana yatakuwa mahali pasio na usafi, kwa sababu
Akimaliza hapo utaweka uangalie.
Yeye sasa.
mwanadamu huwezi ukamchukua ukamweka kwenye choo umwambie kalale hapo mpaka kukuche, atakutwanga makofi, atakupiga.
Ah ah, si yeye mimi. Ila kachukue tu kwa simu yangu.
Lakini Roho Mtakatifu atakapotafuta makao ndani yako, atakapotafuta makao ndani yako, hawezi kukaa mahali ambapo hapako Lazima ugharamike kama mwanadamu. Jinsi unapotafuta kipato chako cha kila siku, uzaidishe kwa kwenda kwa Mungu sana. Kuna watu wamepata vitu ambapo hawakuwa navyo, lakini leo wamepata kwa sababu ya kumwamini Mungu. Unaona mtu fulani anaishi maisha sio yake, amepangwa, hawezi kujipanga kwa sababu hakujenga madhabahu ya kuweza kupambana na hizo hanga.
Nataka kwenda kumsikiza nyumbani. Eh? Nataka kwenda kumsikiza pole pole nyumbani. Eh.
Aidha ni za babu na mama, aidha ni mahali ulipita kukakutwa kuna madhabahu makubwa sana, ukanaswa ukaanguka, kwa sababu madhabahu yako yamedhofika, hayana nguvu. Ndio maana umetawaliwa, ndio maana unaishi maisha sio yako. I wish nakwambia ukweli, kwa miaka mingi nimeishi maisha sio yangu. Sikujua kwamba naweza kuwa mtumishi, na wala sikujua kwamba naweza sema. Wale wanaonijua nimetoka kwa nchi za ugeni, leo hii niko kwa nchi za ugeni kama Yakobo. Kuna kitu Mungu amepanga kufanyia mimi, lakini lazima nimtafute. Ameshaweka kipawa ndani yangu, lazima nipige bidii kwa kumtafuta, jinsi ninavyotafuta kipato changu cha kila siku, ndiye akaweze kunipa yale maono aliyoyajenga. Ndio maana mnasikia Pastor Ezekiel halali kuanzia Tuesday anafanya ibada. Wengi wameandika kwamba ni mwanabiashara, wengi wameandika kwamba anatafuta fedha. Kwani Mungu hey, Yesu ataishije ndani ya Pastor Ezekiel na aishi ndani yake halafu awe masikini? Na Mungu ndio tajiri katika ulimwengu mzima, na Mungu ndio wa haki, na Mungu waendaye kwa Mungu hawezi kwenda shortcut, lazima uende jinsi sheria ilivyo. Na Yesu akaja akasema, sijaja kutoa kipengele wala kubadilisha, bali nimekuja kuyatimiza. Nami sijaja kubadilisha, nimekuja kutimiza ya baba zangu ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo na wale walionitangulia waliokomaa. Nasema niheshimu wazazi wa kiroho, ndio nami nipate kwenda mbele. Kuna watu leo ukiwaambia habari za Ng'ang'a watakupiga mateke, wakwambia yule mtu achana naye, lakini yule mzee amebadilisha anga kwa taifa la Kenya. Yule mzee kuna mahali ameenda kwa taifa hili la Kenya, kuna mahali amekanyaga kwa taifa hili la Kenya, kuna kitu amefanya kwa taifa la Kenya. Ndio maana amewekewa vita na vikwazo kwa ajili ya kumpinga na kupiga injili isiendelee, lakini itasimama tu na atakomaa. Na Mungu amesema atazaa wengine, na amenizaa leo, nami ni mkeni, nami ni bado ni mchanga kiroho, na bado nikileta michezo na naweza kunitupa akatae mwingine, nisiwe na kiburi ya kujivuna. Na leo msiniite pasta hapa, sina upasta mbali mimi ni Asha. Ndio maana nikaleta Asha, watu wasiniite pasta, sitaki vyeo, bali nataka mumuite Mungu. Huo upasta mupe Mungu, msinipe mimi. Mimi nina udhaifu wangu, ukifuata habari zangu na stori zangu utamwacha Mungu, lakini ukija kwangu natafuta Mungu unapata Mungu. Usije kunitazama na wala kunisikiza na wala kuniomba ushauri wowote. Siwezi bila Yesu Kristo. Yeye ndiye anenaye ndani yangu, yeye ndiye afanyaye kazi hii, yeye ndiye ameshika hiki kipaza sauti. Sijashika kwa mwili wangu wala kwa akili zangu, bali ni yeye ameshika. Amen. Babangu akaniambia, mwanangu, naenda crusade Kisumu, uko tayari twende? Nikamwambia daddy, mimi siku hizi si unajua nafanya uinjilisti. Akaniambia, ah, mwanangu, hata sitaki kukuona kwa crusade, nenda kafanya uinjilisti, kwa sababu utakwenda mahali sitafika, na utaambia hata kama kuna mtu mmoja atalisikia jambo moja, hakika atasikia. Nami huko ninaenda kimataifa, na wewe nenda kajenge misuli yako, na hii madhabahu unayo mwanangu, hii madhabahu ni yako na Mungu wako. Amen. Na akanipa nguvu, nami nikasikia kweli. Sasa amejenga madhabahu Kisumu, nami leo nimejenga madhabahu katika lango la soko. Atakapoenda kwa hewa, atakapoenda kihewa, atakapoenda kwa hanga kukamata kila, nami nakamata za hapo, nami napiga kila madhabahu hapo, nami naondoa kila sarakasi, kila nuksi na maneno matamishi mabaya, kila aendaye kinyume na madhabahu ya Mungu. Sehemu hii, mahali hapa, iwe ni ndani ya mtu hapa, ndani ya mwingine hapa, kwa mtoto mdogo, Ya mzee ama nyanya ama hata kiumbe ama kile jiwe. Kuna mtu mwanga usiku alitembea akakanyaga hapo akatamka vijineno vijineno, akaweka tu madhabahu hapo yote, maana tumepewa nguvu na pao za kupiga kila madhabahu, kwa sababu Yesu aishie ndani yasi, nasi tuishie ndani yasi. Hakuna jambo linaweza kutawala mtu, bali tutawale sisi. Ndio maana Mungu akasema zote tumepewa tukatawale. Amen. Hata mapepo tawala.
Roho yangu Bwana Yesu iko mikononi mwako Bwana, nafsi yangu ni wewe unayeijua. Leo watu wakombolewe leo, kuna watu waishi maisha Bwana yasiyo yao ambayo hawakupenda, wengine hawalali hata usiku kwa sababu ya madhabahu Bwana. Leo neema zako zishuke ulivyotamba na wana wa Israeli kuwatoa katika Egiputa Bwana. Ewe komboa watu wako Bwana, wasinijue mimi Bwana Yesu, bali uwepo wako uwashukie. Niko peke yangu nimeanza kazi yako, natamani isiwe ni mimi. Unapotafuta wateule, nipe nafasi na mimi tena, nitie nguvu kama Dawidi, nami nikaye kwa pambano Bwana.
Wote wananyenyekea kwako.
Kuna magonjwa yasiye na tiba hapa, wengine hawajui waende wapi, wamelemewa na mizigo Bwana, uliyewaponya na wengine nao waponye Bwana Yesu, na wale ambao hawajui waendapo watengeneze makao ulivyotenda ndani yangu Bwana, ukanitoa kwa usherati, ukanitoa kwa uzinzi Bwana Yesu, ukaregesha nguvu za kiume. Mimi nimesimama mbele zako, nyumba iliyokuwa imenishinda umetengeneza na heshima nyingi, sifa ni zako hata milele.
Hakuna mwanadamu awezaye kueleza yaliyo ndani yake, wala hakuna mtu anaweza kueleza yaliyo ndani yangu. Ni mimi nichukua tu na kueleza. Nani angejua kwamba Yesu ameregesha nguvu zangu za kiume? Na angejua kwamba nimetoroka usherati na uzinzi? Na angejua kwamba nilikuwa mvutaji bangi ajabu, miraa, mgokaa, kila hata nimeabudu mpaka miungu, hata nimekuwa mganga, nimehusika na waganga, kwa sababu babu yangu alikuwa mganga na akalili madhabahu ya uganga kwa nyumba yetu. Kwa hivyo hata mimi ni uzao, nilikuwa uzao wa madhabahu ya uganga. Lakini leo Yesu amebadilisha kuwa mhubiri huyu, amenitenga na madhabahu, amenitesa kwa miaka mingi sana, ameniponya, ametenda mambo makubwa sana. Nimetafuta msaada sana, hata kwa waganga hakuna mahali sijaenda, lakini badala ya kupata msaada yanafanywa taimu zita, taimu zita, yanafanywa taimu zita. Lakini nilipokwenda kwa Yesu, nilipoenda kwa Yesu, Yesu alishuka hivi na macho yangu, nilikuwa sina nguvu za kiume, nikasikia zimerudi. Nilikuwa nakula bange na mgokani, msinzi, mlevi ajabu, hizo viu vyote zikaondolewa, kila sarakasi zote zikaondolewa. Lakini leo na nikaanza kuota sasa ndoto, ninashika maiko na ubiri, naanza kuota ndoto, naombea watu wanapona, naanza kuota ndoto za kiungu, nikajua kwamba nimepewa kitu, nimepewa kipawa, nikapewa. Barikiwe Mungu wangu. Kunaye ndugu yangu hapa, niko naye, tamkabidhi akatoe kaushuhuda kidogo. Niko naye hapa, alinikuta kwa madhabahu ya Pastor Ezekiel na akaniongelesha kidogo, nikamwambia sasa, karibu kwa madhabahu.
Nikampanga fresh vile tunapangaga huwa, akaombewa akaekelewa mkono. Baada ya kadhaa fulani akaja akanifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, unajua Yesu amefanya maajabu. Siwezi kueleza, taeleza mwenyewe. Eleza matata.
Kidogo nachukua pale.
Halo, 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 halo. Nashukuru sana. Bwana Yesu anaweza, anaweza. Nashukuru sana. Hii ni wakati mzuri sana wa kuweza kusemezana kuhusu neno la Bwana. Huyu ni rafiki yangu, nimeweza kumwona akihubiri na nimemwona kanisani, ndio nikamwelezea nitakuja hapa kidogo tuongee na watu wetu, watu wa Mungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hello.
Amen.
Yeah. Sasa vile bosi anavyosema, huyu kijana ni kijana mwenzetu ambaye anabangaiza hapa, lakini ni kijana ambaye ni mtumishi mkubwa, anatoka katika kanisa la Pastor Ezekiel. Sasa mimi naweza kuambia na mnajionea wenyewe katika televisheni, kama leo yuko sehemu za Kisumu, nafikiri anapiga injili kali sana, manake kule inasikitisha sana. Naona Wajaluo ndio wangekuwa wengi sana katika Kenya, lakini katika kutokana na yale madhabahu
Nenda direct kwa ushuhuda kwa sababu ya muda. Kwa ule ushuhuda ambao Yesu alikutendea kule kanisani, vile ulivyonielezea, vile Mungu alikupa mtoto na ukaamua kumuita Ezekiel mwenyewe.
ndio yeah. Ndio.
Elezea watu wakajua Yesu anatenda hapa.
Amen, amen. Nilikuwa nimekaa kipindi kirefu sana nikiwa najiuliza kuna nini. Ni bibi yangu akaniambia sielewi kuna nini, lakini katika miaka mitano misita hivi saba ikawa mama hatumii family planning, lakini akawa hapati mtoto. Lakini katika kwenda katika madhabahu ya Pastor Ezekiel, nikaenda pale, ni kulingana na vile anavyohubiri na vile anavyosema, ukiwa unahitaji kitu chochote kwa Mungu, unajua kuna sadaka, kama vile Ibrahimu alivyotoa sadaka. Hakuna kitu kinapatikana bure, na inamaanisha lazima uwe serious. Na serious ni mwanadamu akili zake ziko pale katika kile kitu chake kizuri ama hazina yake. Kwa hivyo Mungu hali sadaka wala hana haja na sadaka, lakini bali yuko katika kupima imani yako. Ndio maana anasema utoe sadaka, maanake sadaka huenda imani yako ikakuponya. Sasa mimi ndio niliweza kutoa sadaka katika madhabahu ya Pastor Ezekiel, nikatoa ile ninio namba 5, nikasema hebu nijaribu, maanake tunatoa sadaka sana lakini hatupati kile tunachopata, lakini wacha nijaribu kwa Pastor Ezekiel. Nikatoa 5,000 namba 5 ile. Basi wakati huo huo wife wangu kutokea wakati huo ilikuwa ni kama nilitoa sadaka kama mwezi mmoja, miezi miwili mitatu, akawa ananiambia mimi mbona naona siku hizi nimekuaje, mbona nimekosa zangu namna gani? Basi ndivyo hivyo hivyo, kama vile pastor usema, bwana wewe hauna nguvu, nguvu ni za Mungu. Maanake sasa mimi nilishangaa, maanake kama ni game tunacheza kama kawaida. Sasa baadaye bwana ikatokea hivyo, ndio nikapata mtoto nikamwita Pastor Ezekiel.
Na ulikuwa umekaa kwa muda gani bila kumpa mkeo ujauzito?
Nimekaa kama miaka mitano misita hivi.
Unasikia sasa?
Yeah.
Alipofika kwa madhabahu yenye nguvu sana na kuamini.
Yeah.